Baada ya kukithiri kwa mauaji ya vikongwe, jeshi la polisi lafanikiwa kukamata waganga wa kienyeji maarufu kama wapiga ramli, huku likiwataka kuwa na vibali maalum vilivyoidhinishwa kisheria na kiserikali kwa ajili ya kazi yao.
Hatua ya kukamatwa kwa waganga hawa wa jadi imeelezwa kuwa ni matokeo halisi ambayo imepunguza kwa kiwango kikubwa matukio ya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia ambayo yalikuwa yakihusishwa na imani za kishirikina.
Sisi jeshi la polisi hatukatai mila na desturi, lakini mila na desturi ambazo zinachochea mauaji, kusema kweli, jeshi la polisi hatuwezi kuzifumbia macho. Ndio maana tunafanya misako hii, inatusaidia na imesaidia kwa kiasi kikubwa.
Katika siku za hivi karibuni, mkoa wa Tabora umekuwa ukiongoza kwa mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Mengi kati ya mauaji hayo yamekuwa yakihusishwa na imani za kishirikina, ambapo baadhi ya waganga wa jadi wanadaiwa kuwa na mchango mkubwa katika matukio hayo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.